Tazama, anakuya mtu mkubwa anapita katika mwingini wetu. Na katika Yeriko kila mtu alikuwa akifanya tayari kuona Yesu wakati alipopita. Njia iliyala na watu. Ghafula watu walipaza sauti, karibu, karibu. Yesu alikuwa amekwisha kufika katika Yeriko. Watu wote wakataka kumuona, hata wazee na wakubwa. Na kulikuwa mtu mwenye mali nyingi, jina lake Zakayo. Akatafuta kuona Yesu, lakini hakuweza kwa sababu ya makutano makubwa. Na yeye alikuwa mtu mfupi. Lakini Zakayo alikumbuka mti mmoja ulikuwa kwa mwisho wa njia. Akakwenda na haraka na kupanda yulu yake. Sasa ataona mtu mkubwa atakayepita. Wanakuya. Zakayo akasema, sasa nitaona Yesu, lakini hataniona. Zakayo alijua ya kama alikuwa na maneno mengi katika maisha yake kwa kuficha kwa macho ya Yesu mwana wa Mungu. Roho ya mtu yule mfupi iliyala na mapendo kwa mali. Kwa sababu ya haya alipata kuwa mudanganyi na amekwisha kudanganya na kuibia watu tena na tena. Watu wote kwa Yeriko walijua ya kama Zakayo alikuwa mwenye zambi. Sasa Zakayo aliangalia makutano kumukaribia. Ndiyo, Yesu alikuwa pale katikati yao na alifika pahali pale kwa muti. Basi Zakayo aliwaza, Yesu anajua mimi ni hapa? Anakuya hapa tu kwa mgulu wa muti huu. Zakayo alishangala. Kisha Zakayo aliangalia chini. Alitazama macho kwa macho na Yesu. Na Yesu alikuwa akisemezana naye, Zakayo, shuka mbio, sababu imenipasa kuikala nyumbani mwako leo. Zakayo aliwaza katika roho yake, Bwana Yesu anajua jina langu namuna gani? Labda anajua zambi zangu vile vile. Alianza kuogopa. Lakini wakati aliposikia sauti ya Yesu kusema polepole, imenipasa kuikala nyumbani mwako leo, alifurahi sana. Mara moya alishuka na kumupokea na furaha kubwa. Watu walinungunika nje, wakasema, namna gani Yesu Kristo anaweza kuwa mgeni wa mwenye zambi yule? Lakini nyumbani pahali Yesu alipoketi, Zakayo alipokea wokovu. Hakufungula nyumba yake tu kwa Yesu, lakini alifungula roho yake vile vile kwa Mwokozi. Mara moya roho yake iligeuka, kwani Zakayo alikuwa akisema na Yesu, Bwana, kwa kila mtu niliye mnyang'anya ninataka kumrudishia mara ine, na nusu ya mali zangu zote nitawapa masikini. Na Yesu alimwambia, Zakayo, leo wokovu umefika nyumbani mwako. Kwa nini Yesu aliweza kujibu Zakayo hivi? Kwa sababu Zakayo alionesha na matendo yake roho yake ilikuwa mpya. Unaweza kujua mti na matunda yake. Unaweza kujua vile vile Mkristiano na matendo yake. Mkristiano wa kweli atatengeneza makosa aliyoyafanya yule ya mtu mwingine kila mara. Mkristiano wa kweli ni mtu mpya katika roho yake.